Sisi kama headquarters ya Waluhya hapa Kakamega, hapa Kenya, tunasema hivi, tunakashifu vikali matokeo ile yalitendeka kule Homabay wakati viongozi wa Linda Mwananchi walipigwa mawe. Sisi vitendo kama hivyo tunazikashifu vibaya sana. Tunataka kuambia mandugu zetu vijana, ugun haileti maana kwa hii Kenya, kwa sababu mtu unaharibia kazi ni huyo gun. Na mimi kwanza kabla niongee, nataka nimjibu kiongozi anaitwa Kaluma. Kaluma, wewe ni lawyer, unajiita lawyer, lakini nashangaa umekuwa na nafasi ya kujitetea. Mimi nakuambia hivi, umeitwa na tume ya uwiano, inafaa uende ujitetee mbele ya tume ya uwiano. Kama lawyer, mtu ajitetei kwa media. Hiyo ni number one. Number two, our goons, sisi tunajua vizuri, wewe ulisema mtu wote atakuja huko aseme one term atapigwa. Niko na swali nataka kukuuliza Bwana Kaluma. Ulisema ulituma vijana kwa mahoteli. Hao vijana wakaenda kwa mahoteli. Hoteli kama wewe ungetuma vijana waende waangalie nani wanalala kwa hoteli, hizo hoteli zingevunjwa. Ya pili, ulisema watu wenye ulikuwa unataka kujua kama wanalala kwa hoteli walilala Kisii. Kama unasema walilala Kisii, hii barabara ilifika mahali ikafungwa, watu wakaweka miti, watu wakaweka poles za stima, watu wakaweka mawe zile kubwa kabisa, ilikuwa inabebwa na magari ikiwekwa. Mimi nauliza wewe Bwana Kaluma, hao watu unasema ulikuwa unatafuta goons walikuwa Kisii, walikuja saa ngapi huko Homabay kuweka mawe, kuweka vizingiti ili wasipite? Sisi tumekasirika sana na hiyo kitendo umefanya, na imaanishi sisi hatuna macho na hatuoni. Na mimi nataka kukuambia hivi, iko watu wengi kutoka hiyo eneo, hata wengine ni mechanic wa gari zetu hapa, wamejaa hapa chini kutoka hiyo eneo bunge yako, wamejaa wanafanya kazi hapa, vibarua za mechanic, kupaka rangi, ndio wako huku, wamejaa huku Kakamega. Sasa wewe ukianza kuleta uhasama, unataka hawa watu wenye wanakulia huku waende wakulie wapi? Na huko kwenyu hakuna mahali watakulia. Sisi tunataka uwiano, na wacha niwaambie, sisi when you go low we go up, na our kindness msichukue kama weakness, because inaweza kuja ikuwe mbaya sana. Na and I want to tell you, we have leaders, kwanza wale wa kanisa. Mimi nashangaa sana nyinyi kama leaders wa kanisa munanyamaza hii vitu ikiendelea, na mumeona kuna kanisa huko ilipigwa mawe, gari hata ikachomwa kwa gate ya kanisa. Sijasikia viongozi wa kanisa wakitamka jambo lolote. Na wacha niwaambie, itafika mahali hii kitu mkiwacha ati moto inawasha polepole, upepo itawaka na moto inaweza tembea ichome nchi. Nataka niwaambie mambo ya ugoons muache. Wacha mtu akuje auze sera yake vizuri, aende zake. Wewe ukiangalia hapa Kakamega tuko na Prime Cabinet Secretary, hapa Kakamega, hapa Western tuko na minister, hapa Western tuko na speaker. Lakini watu wote wanakuja wanauza sera zao hapa Western wanaenda. Kwani huko Homabay ni nini hii yenye mnazuia watu wasiingie wafanye? Sisi tunakashifu kabisa hii vitendo yenye imefanyika kule Homabay, na tunaambia askari mfanye kazi yenyu. Hao watu wote walihusika na zile vitendo za kinyama kule Homabay, tunataka washitakiwe, washikwe na washtakiwe. La sivyo mjue mnaanza kuchoma nchi. Hii ni dalili ya kuchoma nchi. Mnacheza na moto. Na unajua kuna watu wanasemanga ukishika stima ndio wanasikia uzito wa stima. Sasa nyinyi kama mnaambiwa hii fence ina stima na mnataka kukojolea hiyo fence, sasa matokeo nyinyi wenyewe ndio mtayaona. Sasa mimi nataka kuomba hii Kenya yote tukue na uwiano, kwa sababu msimu wa kampeni imeanza. Sisi wote tufanye kampeni kwa usawa. Wacha watu waende wauze sera zao, wafanye mambo yao. Sisi kama wananchi tutaamua, lakini kwa mapanga, kwani imefikia wapi? Wacha niwaambie pia watu wa kutoka kwa lake huko, Raila Amolo Odinga, huyo mtoto wenyu, alikuwa na bedrooms za kulala hii Western.
Hakuwa na mahali angekosa kulala. Alikuwa na msimamo tofauti na viongozi wetu wengine wenye sisi tulipenda hapa sana, lakini tulihakikisha ako na bedroom ya kulala. Kama huko mngemfukuza angekuja alale hapa Western. Inakuwaje kijana yetu Edwin Sifuna anakuja anatembea huko kwenyu, alafu nyinyi mnaanza kumpiga mawe? Hiyo si heshima. Na siku moja nyinyi watu wa maji, unajua inafaa muangalie mbele, juu iko siku mtakuja kuomba. Si baba alikuja, kitu ilipatia baba nguvu ni sisi watu wa Western. Na nyinyi watu wa maji mjue iko wakati mtahitaji watu wa Western, na sijui mtatuambia nini. Muache kijana yetu Edwin Sifuna atembee, kwa sababu sisi kama watu wa Western tumeamua Edwin Sifuna ndio mwenye tumetuma akae kwa meza kwa niaba ya sisi watu wa Kakamega. Na kwa hayo machache mimi nasema Mungu asaidie hii nchi, kampeni zifanywe kwa amani, watu wapige kura kwa amani, kura ihesabiwe kwa amani, itangazwe kwa amani, na tupate rais mwenye ataendeza hii nchi kwa hatua ya mbele. Kwa sababu mimi hata mimi na swali nauliza rais. Wewe unasema unaunda national housing. Sikatai. Lakini unasema unamaliza slum. Nataka utupeleke kwa slum moja yenye wewe umemaliza. Ukiingia hizi national housing rais, upige picha, utaona Mercedes, Maprado ndio zimepaka hapo nje. Sasa sijui kama hao watu ni watu wenye ulitoa kwa slum. Tembea tu upige picha hizo national housing, uniambie kama hao watu ni wa slum, wametoka slum gani wakaingia national housing. Mambo na SHA, mimi nataka utembee kwa kila hospitali. Ulize hiyo hospitali SHA inafanya. Ulize huyo mgonjwa SHA inafanya. Hapana itie sisi wakubwa wa SHA State House alafu unatuambia SHA inafanya. Hapana. Tembea, tembea maeneo, tembea, uliza watu. Watu wakuambie kama SHA inafanya ama haifanyi. Sasa imefika mahali mnaanza kuchukua vibanda za mama mboga mnaweka kwa barabara ati mnazuia Edwin Sifuna. Mpaka imefika mahali mnaanza kuchapa mama mboga, mnachukua vibanda ya mama mboga mnaweka kwa barabara. Hiyo ni mambo mbaya sana yenye haifai itendeke. Na sisi tunakuambia we Kaluma, chunga sana hiyo mdomo yako. Chunga sana, chunga sana. Kwa sababu unaweza ona unaongea kitu kidogo, lakini Kenya mzima inakuangalia. Na sisi tunakutazama. Na chenye umefanya kwa kijana yetu, sisi kama Waluhya hatutasahau. Wakati kuna MP kule Central alishikwa, alitamka leo, ameenda kwa media mahali, akashikiwa hapo usiku, akapelekwa akalala korokoroni. Mimi nashindwa, kwani Kaluma is it above the law? Mimi nauliza serikali, Kaluma ako amehepa, ako hii dunia. What is it state function yenye anasema anafanya yenye ina undermine the same state yenye anapurport anaenda kuhudumia? Yeye mwenyewe anahujumu state yenye anasema anaenda kuperform state functions. Mimi naambia serikali, unajua msicheze na hii moto. Mnafaa muoneshe wa Kenya we are serious, we want peace in this nation. Ni kama 2007 haijatufunza kitu. Na mimi nawaambia hii ikikuja, hii yenye mnataka ikuje, ikikuja hata itakuwa ati ni mambo na chiefdoms, itakuwa mambo na goons, goonsdom. Na hakuna kitu mbaya kama goons, kwa sababu itakuwa unakaa unakulia kwa mlango yako. Na isifike mahali ati mnaanza kuambiana kila umbwa ikule kwa mlango yako. Hiyo hapana. Isifikie hapo. Kwa sababu kama mshiki Kaluma, hivyo ndio mnaanza kutuambia tufanye maneno, alafu tuanze kusema mukushika Kaluma, mukushika nani. Sisi tunataka tuone Kaluma korokoroni. Wakati Albert mlisema ati mnamtafuta, haikumaliza hata saa moja, mlikuwa mko na yeye tayari. But inafika ni Abdi, sijui mbona kuna selective amnesia ama selective actions ya serikali. Na unajua ukianza kuonesha kuna selective, hii ni recipe ya rebels. Mnaanza kupika watu waanze kupata mori. Kwa sababu huwezi niambia mnashindwa kushika Abdi mwenye anajitangaza hadharani ati yeye ndio anaweza ambia Wakenya mahali ya kutembea na cha kusema. Mimi naweza ambia Wakenya namna hii. Tayari mchakato wa kura umeanza. Na ile rules yenye sisi tunaamini kabisa ni katiba. Hii katiba iko ya kutuongoza mbele kama Wakenya wote.
Uwe kiwete, uwe ujiwezi, uwe unajiweza, katiba imetuweka sisi wote tuwe pamoja. Na mimi naambia polisi, mkuwe neutral referees. Kama mnapenda hii nchi yenu, kuweni neutral referees. Kwa sababu penye imefika, hakuna ati hii ni serikali, hii ni upinzani. Hapana, sisi wote ni wa Kenya, Kenya moja. Kwa hivyo bora tufuate katiba kama Kenya. Mimi ninaomba nyinyi kama serikali, askari, mchukue hatua ya kulinda wote, wale wenye wanapinga na wale wenye wanaunga mkono hii mchakato yenye tunaenda nayo mbele ya 2027. Abdi, we ni bro. We ni bro huko kutoka huko. Mimi acha nikuambie hivi brother. Kuna wakati Bob Aggrey Orengo, the working constitution, alisema hivi: serikali huwa inakula umbwa, inakula watoto wake. Isifike wakati utajipata wewe mwenyewe umekuliwa. Ukiangalia kulikuwa vibaraka wale walitumika na Mungiki ile wakati kwa serikali. Wako wapi sahi? Jiulize wako wapi? Na wewe itafika mahali, kwa sababu ICC wamejulishwa tayari. Na ICC ndio wakufikie, watafikia wale vibaraka wako. Na ndio vibaraka wako wafikiwe, watahakikisha hakuna ushahidi. Wewe jaza pengo, nikimaanisha watahakikisha hakuna ushahidi. Kwa hivyo brother, piga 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 vako ingine, wachana na uguni. Uguni itakusaidia. Sasa wewe uliwekea watu barricade. At the end of the day ulisaidika na nini? Ulifungia watu barabara, kuna mama amekufa, mtoto amepoteza mama yake bure, kuna askari, askari amekuja kulinda amani, askari ameenda. Askari ameacha familia yake. Hakuna hata mtu anaongelea kuhusu askari. Tena mimi nataka kutoa eko kubwa sana kwa ule askari mwenye alionekana kwa picha anajaribu kuprotect maisha ya viongozi wetu kwa gari. Mimi nataka kusema nashukuru sana, mulisaidia sana. Hebu imagine kama mungemaliza Natembeya huko, mungeulia Natembeya huko, nini ingefanyika hii Kenya? Saa hii kungekuwa kunafanyika nini hii dunia? Mumefungia Natembeya, gari yake imefungiwa, mnataka kuchoma. Hata kuna moja mlichoma. Sasa mimi nauliza, hii muwapatie mzunguko yote, muhakikishe gari zao zimeisha mafuta, ndio muende muwa-attack. That thing yenye mlifanya huko kwa viongozi wetu wa Kiluhya hapa si heshima hata kidogo. Wewe Gladys Wanga unakujanga unatembea hii Kakamega, unatembea hii Western yote, ushaiona nani anainulia wewe kidole? Hiyo heshima yenye sisi tunawapatia kama Waluhya, tunataka hata nyinyi huko watu wa maji mtupatie hiyo heshima pia. Tumeona kuna kitu inataka inafanyika hapa. Naona kuna kitu inafanyika hapa. Sisi tumeona kuna njama ya kutaka kutenganisha watu wa maji na watu wa hapa Ingo. Kuna hujuma inafanya, na mimi nawaambia mahali Raila Amolo Odinga ako saa hii anageuka. Kwa sababu ukiangalia vizuri viongozi wetu wameanza kukosewa heshima na viongozi wa kutoka eneo ya maji. Wakati iliyopita mlipiga Osotsi. Saa hiyo Osotsi tena mumemchapa huko Homa Bay. Sijui mnataka nini na viongozi wetu. Na sisi tunawaambia tafadhali, kama mnataka kuja mkutano kusikia viongozi wetu, kujeni. Kama hamutaki, si lazima mkuje hizi mikutano. Kaa nyumbani ama fanya kazi yako. Lakini ikifika mahali mnaanza kutupigia sisi viongozi wetu, ni kutukosea heshima sisi kama watu wa Mulembe. Sisi tunapenda watu wa Homa Bay sana, kwa sababu watu wa Homa Bay wengi wanafanya vibarua hapa Western. Hata wasichana wao wengi sana wako hapa na wameoleka hapa sana kutoka Homa Bay. Na tunaambia watu wa Homa Bay, ile mambo ilitendeka juzi, poleni sana. Na tunaomba Mungu awapatie nafuu wale wote walio hospitalini, na wale wamefiwa tunasema makiwa. Sisi hivi karibuni tunarudi kule Homa Bay. Tunakuja Homa Bay tuongee na watu wa Homa Bay kijiji kwa kijiji. Na sisi tunataka kuambia viongozi wote wa kule Homa Bay tuheshimu katiba, kwa sababu katiba inasema tuko na uhuru Wa kusema, wa kutengamana na wa kutembea mahali popote hii Kenya. Na mjue mwenye alipigania hii uhuru si mwingine, hii katiba si mwingine bali ni mtoto wenyu kutoka huko, Raila Amolo Odinga. Mbona mnaturudisha nyuma? Kwani Raila alifanya kazi ya bure hii miaka yote? Amekaa miaka 9 ndani, ameteswa hii miaka yote, amekufa akitafuta kiti, ameng'ang'ania, tumepata katiba. Nyinyi ndio tena mnarudi mnararua hii katiba. Saa hii ni wakati wa Kenya, inafaa tuongee venye Kenya itasonga mbele. Haifai tuanze kuongea kuhusu human rights, uhuru wa kutembea, uhuru wa kusema. Hii ni vitu Raila alipigania, inafaa ikuwe tumesahau, tunasonga mbele. Sasa hapana rarua ile effort na legacy yenye Raila Amolo Odinga alipigania kwa maisha yake yote. Ni makosa sana kwa watu wa maji au wakwende wanararua hiyo karatasi ambayo Raila alipigania. Mimi naomba Wakenya wote tupendane, uwe mrengo wa one term, uwe mrengo wa two term, sisi ni Kenya moja. Hii katiba sisi wote tulipigania, tukaiweka, tukasema we uko na uhuru wa kusema ile yoyote unataka kusema, uko na uhuru wa utengamano ule wote unataka kutengamano naye, na uko na uhuru wa kutembea mahali popote hii Kenya. Na kwa sababu sisi wote tulikubaliana na hiyo katiba, mimi naomba Wakenya tushikane pamoja, tuseme hii katiba ndio ikuwe ngao yetu, tutembee pamoja, tuache uhasama na tuache ugomvi ambayo itachoma hii nchi. Inachukua siku moja kuchoma hii nchi, lakini mumeona tumechukua muda mrefu kujenga hii nchi. Sasa tusichukue siku moja kujenga kubomoa nchi kwa viongozi wachache kama kina Kaluma. Hiyo tunasema tawe.
Disappointed with what is happening in this country. In checking with the incident that happened in Homabay, sisi kama Gen Z, we are really disappointed in that. Our leaders can't be doing such things na wanatuambia kwamba Gen Z tufuate mfano wao mzuri. So we are really disappointed in that. Na that thing yenye ningependa kuurge those young people that are this country, don't accept to be used with that 500 shillings. Usikubali kutumika na hiyo 500 uende waharibu mali ya mtu, uende waharibu gari la mtu, na baadaye hakuna manufaa unapata mali hapo. My brother hapa amesema kitu ya maana, wa leader mwenye amekuwa anaongea hapa, that you people that are being used with that government, there is a time itafika hiyo government itawamaliza nyinyi wenyewe. And I was listening to a speech one of the leaders, and he was saying that there was a person there in Luo that time called Ouko, and that man alitumika na serikali sana kuharibu Oyugi, kuharibu mali za watu na kuua watu, na baadaye hiyo hiyo serikali ndio ilikuja ikammaliza. So you leaders who are being used by the government to finish your people, please, please stop that. We are really disappointed in such leaders. Na wakati wa voting tuko kadi saizi, tuko kadi kabisa. We are really waiting for that time of voting. You leaders that are doing this thing, you must go home. It's enough for the country.